Lete. Ndugu yangu, nilizirai, nilikufa. Mimi vile niona hivi nilikufa, ni Mungu alinifufua. Mimi nilikufa karibu nusu saa, I think 1 hour. Macho zangu zimetoka, sijui vile mtu amekufa mpaka macho zimebaki white. Mimi mwenye unaniona mimi nilikufa. Mimi nilikufa, ni Mungu alinifufua. Ikabaki nimewekwa katikati. Unajua mtu akikufa sasa unawekwa katikati. Watu wakaanza kupiga nduru, wengine wanaomba. Mimi nimekufa, nimeenda, nimeenda, siko tena. Ni body tu ndio inaonekana hapo. Na kuambia maombi, I think sema tu ni mapenzi ya Mungu, kama Mungu hajaruhusu wakati wako kama haijafika bado. Kweli shangazi yangu wakakuwa wanapiga nduru, wengine wanaomba. Nikarudi kwa uhai, nikatoa ile chofya. Nikaanza kuchofya, unaona? Aya. Nikurudi kwa uhai, nikaona ai, watu wamenizunguka. Kwani ni nini? Anasema, wewe hujui chenye kimetendeka? Nikasema sijui. Nikajipata vitu ziko hapo, watu wamejaa. Nikauliza, na hizi vitu zangu kwa nini zimeraruka hivi? Wakasema wewe ulianguka hata ulikufa. Yeah. Ni wapange, wanafanya vituko, wanafanya zile masainsi zao zile za demonic. Niko tu pale. So mimi nawaangalia. Sasa unajua mimi Mungu alikuwa amenipitisha kwanza kwa nikuwe possessed 1 year ili nikikuja niweze kufight na hizi demons. Sasa mimi asingeweza kuniattack saa hiyo kwa sababu mimi already nilikuwa nalala hapo kwa church ndani. Sasa unapata hao wasichana wanaingia mapema. Unajua unaona wasichana wa devil worshiper wanakuanga persistent sana na wanakuanga na time. Devil worshiper anakuanga na time. Watu wa shetani wanakuanga na time kuliko Mkristo. Akiwa ameambiwa saa 2 ukuwe umefika kwa ile church atafika. 8 on the dot ako pale. Sasa mimi nilikuwa naamka usiku. Saa hiyo church inanyesha, inanyesha. Niamke usiku nioshe church. Naosha church karibu saa 10. Bwana, kwa shetani bwana kunanga raha. Kwa shetani hakunanga raha. Hata wenyewe wanaenda kwa waganga na hurumi yangu. Akalipa pesa. Mganga akapatia ndugu yake dawa. Unaona? Akamwambia enda pale kwa soko anauzia. Uende umuite na umake sure mahali anasimama kuna jua. Maana kivuli ndo kinatakikana adunge ile shindano. Mimi ni faint tu just from nowhere. Huyu mganga akaanza kunichanja chanja vitu zake. Huyu mganga alinichanja, nakwambia alinichanja mwili akanikatakata, hata alinikatakata mwili bwana. Ananiambia sasa wewe, hii biashara yako utapata wateja. Bwana mganga alinikatakata. Bwana waganga ni wabaya. Alinikatakata bwana. Kanikatakata sasa bwana, mimi naona sasa hapa sasa ndo kuna ukombozi. Kumbe ndo mashida kibao. Akanipatia dawa nyingine. Akaniambia sasa hii dawa utakuwa unahakisha ubani na udi. Unaweka pale kwa mla. Sasa ile harufu kumbe mimi sijui ni majini nimeweka kwa nyumba. Nimepewa majini ya mende. Majini ya mende bila kujua. Sasa mimi nikiakisha hii ubani bwana, usiku niliamka baba, nilipata mende kubwa kubwa. Mende zime bwana, ni kama ziko kwa mkutano. Yes.
Hello guys, welcome back to Unforgettable Stories. And today I have a very lovely guest hapa. Naweza taka tukae naye kidogo tupige story, atupee life story yake tujue at least kumeenda aje na tunaweza jifundisha nini. Unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Patrick Blessings.
Okay, Patrick Blessing.
Yeah.
Umetoka wapi na unafanya nini, Patrick Blessing?
Okay, Patrick Blessings, mimi ni mzaliwa wa Busia. Mahali panaitwa Butula, kijiji kidogo kinaitwa Neka, hiyo napenda hiyo kijiji yetu. Na mimi sana sana sijakaa mahali pamoja. Babangu alikuwa mwanajeshi na babangu alikuwa mwanajeshi na babangu yeye alikuwa ni ameoa wake wawili.
Mwanajeshi.
Mimi nimetoka kwa polygamy family. So unakuja unapata babangu vile yeye mimi akinizaa alinizalia Oloitoktok. Unajua wanajeshi ni wale ambao wanaenda wanapigwa matransfer kila wakati.
Ni kweli.
So unapata babangu mimi alinizalia Oloitoktok, nimekaa Kiserian, nimekaa Limuru, nimekaa yani hata kusoma kwangu sikuwa tunasoma mahali pamoja, kwa sababu unapata dakika kidogo amepigwa transfer, dakika kidogo amepigwa transfer. So mimi kusoma kwangu nimesomea kila mahali, nimezunguka. Nimezunguka kila mahali. Yeah.
Okay, ukisema umezunguka kila mahali, umemanage kumaliza na masomo yako ilikuwaje kutoka utotoni kuenda shule ingine kwa ingine, like haikuwa ngumu kwako kuadapt, kushikana na new friends, vitu kama hizo?
So mimi kusoma kwangu kulikuja kukakumbwa na dosari.
Na dosari yenye ilikumba kusoma kwangu, mamangu wa kambo hakukuwa ni mama ananipenda. Mamangu wa kambo yeye ni yule ambaye hakufanikiwa kuzaa mtoto kijana, bali alizaa watoto wasichana. Na mama mwenye ananizaa akazaa watoto watatu wasichana na mimi kijana. Sasa unapata dadangu aliaga tu hivi karibuni, tukabaki wawili, tukabaki sasa watatu.
Pole pole.
So unakuja unapata maisha yangu ilikuwa ya kulelewa na mama kambo. Mama wa kambo ni mtu mwenye ameshaniendea mpaka kwa waganga, ameshataka kuniua mara nyingi, amejaribu mauaji mara nyingi kwangu sana. So unakuja unapata huyu mama alikuwa na ile roho ya mnyama ndani yake. Maana mama kambo yeye mali amezaliwa kwa family ya uganga. Mama kambo amezaliwa kwa family ya uganga. So unakuja unapata mara nyingi mama wa kambo hakunipenda mimi. Alikuwa ananichukia, alikuwa yani hakutaka kusikia hata jina langu. Maana alikuwa ameshajua baba atakapoaga mimi ndo nitakuja kurithi mali yenye iko. Kwa kweli babangu alikuwa amefanikiwa kimali na mimi singeweza kukaa na mama wa kambo. Kama tumetoka Nairobi, tukiwa huku Nairobi mama wa kambo alitumia madawa, mamangu wakaachana na babangu. So unakuja unapata mamangu na babangu hawakukaa pamoja. Mamangu yeye aliishi maisha ya single mother. Sisi tulikuwa tukikaa kwa mama wa kambo, tunasomea huku, ikifika siku ya kufunga tunaenda kwa mama yetu, tunaenda kukaa huko. So mama wa kambo alikuwa anakaa Dagoretti Kona, mamangu alikuwa anakaa Huruma. Hapo Huruma penye mamangu alikuwa anakaa, alikuwa anakaa na mamake ambaye amemzaa, ambaye ndo shosho yetu. So ulikuwa unapata mamangu mara nyingi yeye kazi yenye alikuwa anafanya, yeye alikuwa anafanya kazi kwa muhindi ya nyumba. Unaona? So ulikuwa unapata yeye akiwa pale, sisi kama tumefunga shule, sisi tulikuwa tunaenda kukaa na nyanya yetu. Yeye sasa unajua alikuwa anakaanga pale kazini, anakuja weekend. So ulikuwa unapata yani hiyo hapo ndo tungeweza yani kuona yani maisha mazuri, lakini ilikuwa tukishafunga shule tena, ni tukifungua shule tunarudi kwa zile shida. Mama wa kambo watoto wake wasichana, kulikuwa na msichana mkubwa hata pia alikufa, amekufa I think 2 years ago. Huyo kwanza ndo alikuwa anatutesa vibaya sana. Ndo kwa sababu ndo alikuwa wakubwa. So ulikuwa unapata tunapitia mateso. Mimi siku nyingine ndugu yangu, acha nikwambie. Mama wa kambo yeye tukiwa tuko Limuru, mama wa kambo akawa amepika nyama, na hii nyama si unajua ameiweka pale juu. Mimi nilikuwa nasomea mahali panaitwa Tigoni, Tigoni Primary hapo hivyo ya.
Yeah, I know the place.
So hapo Tigoni sasa sisi tukitoka shule, unajua ilikuwa distance tena, mnatembea hata asubuhi tulikuwa hata karibu unaliwa na simba. Maana unapata tulikuwa tukienda shule tulikuwa tunataka tuende kikundi karibu ya watu 20, watoto 20. Alafu unajua ile baridi ya pale Limuru.
Yeah, sure.
So unakuja unapata mama wa kambo jioni, mimi nimerudi kutoka shuleni na dada zangu, mama wa kambo amepika ile nyama ameweka pale juu. Sasa mama wa kambo sisi tumefika, alikuwa na mtoto wa dadake alikuwa anaitwa Uma. Huyu ameingia amekula ile nyama, na hiyo ndio ilikuwa mboga ya sapa.
Owe?
Na mama wa kambo instead yeye aulize vizuri mama wa kambo, kwa sababu alikuwa ameweka chuki kwangu, alianza kunipiga. Ndugu yangu alichukua kichwa changu akaingiza chini ya sofa set. Sasa matako ndio imebaki nyuma. Nakwambia alikuwa ananipiga na ile mshipi ya baba yangu ile ya jeshi. Unajua zile mshipi zilikuwa na machuma. Ananipiga huku. Kunipiga akachukua nylon. Unaona ile nylon? Ile nylon akaiweka moto. Nakwambia amenifunga kamba ya hiyo karatasi ya nylon. Nakwambia nilikuwa nachomwa huku. Ile maji ilikuwa inanichoma, hata alama bado ziko. Ilikuwa inanichoma. Napiga nduru. Hapo tuko Limuru. Napiga nduru. Huyo mama alikuwa mnyama. Huyo mama Nairobi alinitesa, alinitesa sana. Sasa ikakuwa ni wakati sasa tunarudi nyumbani sasa ushago. Kurudi pale ushago ndio sasa mateso pia yakainuka vibaya. Unakuja unapata huyu mama wa kambo hangetaka, yani hakuwa ananitaka. Sasa mama wa kambo tulipofika pale nyumbani, mama wa kambo alikuwa anauza chang'aa. Huyu mama wa kambo yeye alipenda biashara ya chang'aa sana. Na wacha nikushangaze, mama wa kambo ndo aliua babangu. Unaona? Yeye ndo mimi nasema aliua babangu. Yeah.
Tukielekea hapo utanielezea alimuua kivipi?
Sawa, sasa mama wa kambo alikuwa anauza chang'aa. Unapata mimi tukiwa pale, unajua kuna nyumba kubwa na kuna jikoni.
Yeah, sure.
Sasa nyumba kubwa pale, unapata sisi tulikuwa tunalala pale nyumba kubwa chini. Unaona?
Jikoni ilikuwa imewekwa makuni, alafu kuku wako pale wametengeneza ile riuri. I think unajua ile riuri inatengenezwa nyumbani ile yenye kuku anawekwa ndani.
Ile yeah.
Sasa ulikuwa unapata hao kuku wakiwa pale, sisi tunalala huku. Sasa mama wa kambo akakuja akabadilisha jikoni iwe sehemu ya kuuzia nini chang'aa.
Mm.
Unaona? Sasa hii sehemu ikakuwa sasa mimi hapa pia nimepatiwa ka sehemu nilalenge. Ikifika asubuhi, ndugu yangu, tunaamshwa mapema. Sasa kuna siku moja kuna ndugu fulani anajiita Marango kule nyumbani jirani. Mimi nilikuwa napenda kuchoma makaa. Nikikumbusha hiyo wakati gorogoro moja ya hii nini, hii debe moja ya makaa ilikuwa shilingi 25.
Mm.
Debe moja ilikuwa ni shilingi 25. Na tulikuwa tunachoma makaa. Sasa kuna wakati mimi tunakata miti, unajua kuna wale watu wa vituko vituko.
Yeah, sure.
Wale watu unapata huyu mtu ni wa jokes jokes. Sasa huyu kijana anajiita Marango ni neighbor, tulikuwa tunakata miti. Sasa yeye alikuwa na ile panga ya Mumias. Ile panga sharp kabisa. Sasa tukiwa tunakata miti, akaanza zile jokes, nitakukata.
Mhm.
Nikamwambia jaribu, nitakukata, jaribu. Wacha nikuonyeshe ndugu yangu. Unaona hii sehemu hii hapa?
Tuteremshie kamera. Mhm.
Unaona hii sehemu hii? Hii sehemu hii.
Mhm. Teremsha na hii.
Hii sehemu hii.
Mhm.
Unaona hii sehemu hii nilikatwa.
Mhm.
Hii ni panga ilinikata hapa. Hii ni panga nilikatwa mpaka kwa mifupa.
Mhm.
Hii ni panga ilinikata hii sehemu hapa hivi. Na iliponikata ikaingia mpaka ndani kabisa.
Mm.
Ndani kabisa hii sehemu. So unakuja unapata na huyo mwenye alinikata na hiyo panga ni ile unakuja unapata huyu ni wale watu wa jokes.
Mhm.
Ni ile mtu anakuambia nitakukata, unasema kata. Sasa unajua mimi jokes mmezoeana. Unajua sisi tunaita kwa Kiluhya mundu wa maundu.
Mhm.
Yaani wale watu yani unaona ni mtu wa jokes jokes. Unaona kwa Kiluhya tunamuita mtu wa mundu wa maundu. Unaona? So unakuja unapata wakati alinikata hii nini ilini affect. Unapata siku kuwa na sasa hapo babangu alikuwa yeye hayuko. Unaona? Mimi sina wa kunisaidia. Ikifika mwisho wa mwezi unapata mimi sina mtu wa kunisaidia hata kidogo. Unaona? Sina wa kunisaidia hata kidogo. Sina wa kunisaidia hata kidogo.
Sasa tuna
Unaona?
mm.
Sasa mimi unapata mama wa kambo hanitaki, mama wa kambo yeye anachukua hata imagine unapata hata maji tu, unajua lazima uchemshe ile maji uweke chumvi ndani ndio uweze kuosha ile kidonda. Unapata hata mama wa kambo hataki hata nioshe hiyo kidonda. Kidonda hii ilikuja ika nini? Ikakuwa ile unajua ile nini? Itatwangwa aje hii mafira hii, unaona?
Uza.
Uzaa, yani uzaa unajua sasa yani sasa naifunga na kitambaa ya white. Unajua ukifunga kitambaa ya white ina tani. Ina tani ya kuwa nyeusi. Sasa mimi sina sabuni ya kuoga, sina chochote na natekana lazima nichome hii makaa. Hawa dada zangu wenye tuko nao hapa hivi, mimi ndio nilikuwa nawanunulia vitabu. Unaona? Vitabu. Hawa walikuwa na ile simsimu. I think unajua simsimu.
Yeah.
Ile simsimu imekarangwa, walikuwa wanauzanga kijiko moja shilingi 1. Wanatembea wakiuza. Sasa unakuja unapata before uuze afikishe pesa ya kitabu ni shida.
Ni shida ni kweli.
Na mimi nikiuza gorogoro, nikiuza debe kama 4, niko na 100. Hii 100 mama kambo ananinyang'anya. Unaona?
Mm.
Nataka ninunue vitabu zangu na za hawa.
Mhm.
Ikakuwa napitia maisha magumu sana. Nikakuwa napitia maisha magumu, magumu yaliyo magumu mno. Sasa babangu akiwa pale, akiwa mjini, babangu akakuja. Kwanza ndugu ya babangu akakuja, anajiita Nicola. Akakuja akapata mimi napitia hali. Kulikuwa na hawa madaktari wanaitwanga hawa madaktari mobile. Wao wanatembea kwa maboma. Sasa kulikuwa na hii dawa inajiita ni Bruken, Bruken eh? Unajua? I think unajua Bruken hiyo.
Mm.
Kale kachupa unakanini hivi. Sasa huyu daktari unajua hao madaktari wa ushago, juu ni madaktari wengine wanataka pesa. Kumbe hii hata si Bruken, amesiaga muogo. Amesiaga muogo ndio iko pale ndani. Sasa yeye akikuwekea hapa, wewe unafikiri ni dawa. Ndugu yangu si dawa. Ni ile muogo anakuambia hii dunia ukora ilianza kitambo, sio saa hii. Sio saa hii.
Ukora
Sasa wewe akifungua kale ka kitu unaona ni Bruken. Na unajua Bruken at least ukiweka hapo inaanza ina nini? Sasa akiweka hakuna kitu. Sasa ikakuwa udaktari tu akaendeleanga hivi. Sasa huyu babangu Nicola alishamlipa pesa anitibu. Babangu Nicola akikuja sasa ile anapeleka ng'ombe mtoni, anapitia hapo. Anauliza unaendeleaje? Mimi namwambia ndio inachimbika kabisa. Sasa ikakuwa napitia changamoto zingine mpaka najiuliza, Yani hii dunia mimi nilifanya nini? Na sasa ukae ukijua mamangu mzazi ako Nairobi.
Nairobi.
Tumekurudi nyumbani na mama wa kambo, na mama wa kambo vile tumerudi na yeye nyumbani ni mateso. Nakwambia ndugu yangu, ilifika wakati sasa mimi nikaona hii maisha imenilemea. Ikifika wakati sasa nikaona hapana, wacha mimi nitafute mahali naweza pata msaada. Nakwambia ndugu yangu, nikikurudisha nyuma, bado mimi nagonjeka mguu hivyo. Unaona hizi vidole zote zimejaa jigas. Jigas. Mimi naweza kuonyesha, naweza kuambia, unaona hata hii kidole hii ni jigas ilikula. Ni jigas, unaona? Ni jigas hii ni jigas ilikula ikakata. Hizi vidole zote zilikuwa zimejaa jigas. Zilikuwa zimejaa jigas. Unaona? Zilikuwa zimejaa jigas. Yaani mimi nilikuwa nimeliwa jigas. Sasa unakuja unapata, yaani mimi nimeliwa. Ukiangalia unaona huku jigas zimekukula mpaka huku. Jigas. Yaani mimi nilikuwa nasema nimetoka kwa boma, sijui ni laana ya jigas ndio ilikuwa pale. Unaona? Sijui ni laana ya jigas ilikuwa pale. Unaona? So unakuja unapata mimi nilipitia hizo changamoto. Sasa ikafika mahali ndugu yangu, jigas zimenikula, mimi sina chakula, hapa penye nakaa nachukiwa, sipendwi. Ilinibidi nitafute dada ya babangu, yeye ndo mkubwa, anajiita Wino. Na yeye mahali alikuwa anakaa ni ile unavuka mto alafu unaenda kwake. Kutoka tu kwetu ni kuvuka barabara alafu unaenda kwake. Sasa nikachunguza nikajua huko, nikaenda. Na ilikuwa wakati wa ile njaa inaitwa dira mkongo. Yaani njaa inajiita shika mgongo. Unaona? Alafu tena ingine ilikuwa inakuja inaitwa savalulala. Yaani nawa tu mara moja, only one meal a day. Unaona? Na hiyo sasa hiyo ulikuwa mnakula, unaona zile nyanya, zile matawi ya nyanya ndio mnakula. Hiyo unapata shangazi yangu ye hana pesa ya kwenda kusiaga. Unaona? Ni unaona hii ni ya kitambo ile ya kusiaga na mawe. Ameenda zile miogo, amezitoa zile miogo kwa shamba, amezianika, zimeanza kuoza, amezigonga gonga, alafu amezianika, amekuja ameanza kuzisiaga unga. Sasa anasiaga pale. Sasa unakuja unapata pesa ya kupeleka hizi nini haiko, sasa ni yeye anasiaga. Tulikuwa tunakula matawi, hizi matawi za kunde ama matawi ya nyanya, na haina mafuta, ni kuchemsha. Unaona? Sasa kama ukijua nimekimbilia huku, at least niko na amani. Maana shangazi yangu ye alikuwa ana mtoto kijana ama msichana. Mimi ndo nilikuwa kijana na msichana. Na vile nimeenda katika hiyo boma kuna shemeji yangu ambaye sasa ni yani shemeji ya anti yangu ambaye tulikuwa tunaita tunaye hivyo, ambaye ni ndugu ya bwana ya anti yangu. Alikuwa mganga na, alikuwa mganga. Sasa huyu shemeji ya ndugu ya anti yangu alikuwa na hii dip ya kuwekea maji. Hii ng'ombe. Si unajua zile tongo sijui kwa Kiswahili inaitwa aje? Dip. Ile dip unapata ng'ombe ikiwa na zile viroboto inawekwa ndani. Sasa unaona ile dawa ya viroboto ile inauanga jigas. Sasa huyu shemeji wa anti yangu akaniambia, akaambia anti yangu, huyu mtoto juu hizi vitu naona zikiendelea hivi zitashika wa si unajua zile mayai mayai. So sasa mimi akaniambia kila siku asubuhi, unajua alikuwa liguru, wazee wa kijiji. Alikuwa mtu mkubwa sana, yeye alikuwa liguru. So sasa akasema, akanipea ruhusa, maana pale huwezi ingia kwa hiyo deep. Utakuwa unaenda unaingiza mguu hapo kila siku. Sasa ilikuwa ikifika asubuhi kila siku, naenda naingiza mguu pale. Naingiza mguu pale. Kwa kweli nilipata mafanikio. Unaona? Maana kabla sasa ndio nakwambia kwa jigas, ndio nakwambia sasa bado sijakwambia vile nilipona.
Hujapona hiyo nini?
Sasa wacha nikurudishe nyuma na sasa nikupeleke kwa jigas. Sasa mimi nikiwa ninaendelea na ile kuumia hii mguu na zile jigas zangu, nilikuwa napelekanga makaa. Kuna daktari moja iko hapo kwetu hapo ni Neka hiyo, ukitoka Neka hiyo, ukitoka Butula unateremka mahali panajiita work group. Iko hapo work group. Unaona? Hapo work group kulikuwa na daktari ambaye nilikuwa nampelekeanga makaa. Sasa huyo daktari yeye ni mtu alikuwa na hospitali. Nakwambia ilikuwa ni mapenzi ya Mungu tu. Ile siku nilipeleka makaa nikapata huyo daktari. Ninatembea, mguu natembea hivi. Nimefunga kitambaa imekuwa nyeusi. Akaniuliza, ni nini mbaya? Nikamwambia nilikatwa mguu na hii mguu inanisumbua. Akaambia nurse, niliingizwa pale kwa hospitali kwenda kufanyiwa first aid. I'm telling you the truth.
Mimi hata daktari siku utampata, mimi nitakuja kumbariki. Huyo daktari aliturn maisha yangu. Nilitibiwa my brother, nilitibiwa hiyo mguu free. Yaani nikienda pale naambiwa, nasi wanaambiwa nikishatibiwa niekewe chakula nikule. Ule daktari alinitibu na akanitibu mpaka ile siku hii mguu ilikuja ikapona. Maana hii mguu ilikuwa inafikanga, ilikatangwa mwezi wa 7. Ilikuwa inafikanga mwezi wa 7 tu kwa mwaka imechipuka. Unaona? Hii mguu ilinitesa almost 3 years. Unaona? Ndio Mungu akuje hii mguu ipone ni huyo daktari. Unaona? Juu nilikuwa napelekanga tu makaa ayuko. Unaona? Sasa unapata wale watoto wake wako hapo manasi. Sasa ilikuwa tu ni wakati wa Mungu imefika. Kweli huyo daktari akanishughulikia nikapona. Hapo sasa ndio nikishapona ndo nikatorokea kwa anti yangu. Unaona?
Yeah.
Ndio sasa nilipotorokea kwa anti yangu ndo sasa nianze sasa si nimeshapona mguu. Sasa tena kuna ingine ni jigas.
Na deal na jiga sasa.
Jigas. Juu unajua na jigas ilikuwa imeingia mpaka hapo. Unaona? Hata hapo kwa hiyo kidonda unajua jigas hainanga aibu. Inaingia popote. Jigas inaweza ingia any place yote. So sasa nikiwa pale kwa anti yangu kama nimetorokea huko, Mungu akanisaidia kila siku. Unajua ile persistent. I love to persist. Mimi hupenda kupersist sana. Sasa nikakuwa na ile persistent tu kila siku, naeka mguu pale kwa deep, naeka mguu pale kwa deep. Juu nimeshajua ukombozi iko uponyaji iko pale.
Niko.
Juu hata watoto wa hiyo kijiji walikuwa hawana jigas. Mimi ndo ningewaambukiza. Sasa wacha nikupatie story ndugu yangu. Hiyo siku nikiwa katika hiyo boma, kukakuwa na hii bash. Sasa kukiwa na bash, kama bado sijapona miguu yangu. Sorry. Kukiwa na bash hapo ndani, mimi unajua sasa watoto hapo vijana na wasichana hapo wamefanya bash kwa boma.
Yeah, no problem.
Sasa ni ile wakaambia anti yangu, si wacha Patrick pia akuje bash. Sasa kulikuwa na hizi wimbo, kulikuwa na hizi wimbo za kina Yondo Sister. Sasa mimi nilikuwa napenda kudance. Lakini ndugu yangu nilikuwa nikidance nafanya mguu hivi. Miguu yangu ina dance hivi. Juu huko chini kuna shimo. Sasa ninaanza nikidungwa nakaa chini. Mawe ikiingia hapa nakaa chini. Unaona? Juu yani ukiangalia miguu zinakaa hivi. Unaona? Ndio zile jigas zimeanza kukauka kauka. Lakini bado kuna ule tu uchungu uchungu ile imekatika katika hivi. Sasa nikiwa pale na dance wasichana wananicheka. Ai! Sasa nashindwa ni nini? Na nilikuwa mweupe kama mzungu. Ndugu yangu mimi nilikuwa mweupe. Hii ni maisha tu, maisha tu ndio imeniweka hivi. Mimi nikaenda kwa anti yangu, nilikuwa naitwa mzungu. Watoto walikuwa wanasemanga mzungu. Mimi niliitwanga jina mzungu. Kusema kweli, mimi hii maisha ndio ilikuja ikanibonda,
Umeteseka ukakuwa mweusi.
mpaka nikakuwa mweusi. Mimi nilikuwa naitwanga mzungu, mzungu. Na wacha nikupe story. Unaona demu mwenyewe niko naye, ni keupe nikazungu. Unaona? Nikazungu. Sasa mimi nikionanga hii huyu demu, nikamkamba kanatoka Kitui. I love my beautiful son. So sasa mimi nilikuwa naitwanga mzungu. Unaona? Sasa nikiwa pale hivyo, watoto walikuwa wanasemanga mzungu, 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 mzungu. Sasa mimi nikiwa pale hivyo, nikakuwa sasa nimeanza, unajua sasa ni ile sasa umeanza kuzoea maisha hapa. Maana pale sipigwi, siteswi, shangazi yangu mimi ndo ananipikia, anafanyia vitu, unaona? Sasa ikakuwa yani at least yani nikaona hapa at least hapa kuna maisha. Sasa ni ile nikafika mahali anti yangu ni mtu ajiwezi, akaniingiza shule. Nilikuwa nasoma Butler Boys. Butler Boys kwanza nilikuwa nimeingizwa nikisomea pale kwetu. Ilipofika sasa ikakuwa Butler Boys siwezi enda kwa sababu mama wa kambo anaweza nifuata hata alinitumia watu waniue. Sasa nikachange nikaenda Mng'ambwa Primary School. I love that school. Hapo ndo anti yangu alinipeleka nikasomea Mng'ambwa. Sasa nikiwa nasomea pale Mng'ambwa Primary School, nikaendeleanga tu, nikaendeleanga tu. Lakini unajua my aunt hakukuwa yani yeye ako na pesa. Yeye alikuwa ni yule wa kulimia watu.
No.
Anaenda analima, anapimiwa mahali analima, anapewa 100. So ulikuwa unapata hata kulipa school pia ilikuwa inamsumbua. By the way, mimi kusoma kwangu kumekuwa shida, hata kama nilikuja nikajikaza, but nilisomea shida. Unaona? Kufika form 2 si mchezo, but I thank God maana haikukuwa rahisi. Unaona? Haikukuwa rahisi kabisa. So nikateseka sana. Unapata anti yangu yeye ndo anataka anishughulikie. By the way, mimi I love business. My mom alikuwa pia anapenda business. So nilipokuwa pale kwa anti yangu, tuko na soko inajiita Bulemia, nini Olo Market. Unajua penye anti yangu anakaa inaitwa Blindo. Blindo.
Hapo Bulindo. Sasa mimi nilikuwa natoka Bulindo, nikitoka Friday tulikuwa na soko kubwa hapo Bulenia. Hapo nini, hapo nini, hapo low market. Sasa Friday nilikuwa natoroka shule. Unajua nikitoroka shule, ninaenda naongea na hao mama wanaleta hizi maomena kutoka Sioport. Sasa hao mama walikuwa wanakupatia omena, unauza ile profit ni yako. Sasa kuna tu vitu vya kupima. Unapima katano. Hiyo siku bwana, sasa hii maisha ndio vitu iko juu. Una 5, 10, unaona? Mbao. Sasa unapata amekupatia zile omena, unaanza kupima. Anakupea hata kama gorogoro mbili. Bro, unapata ukiuza gorogoro mbili uko na 60 bob umejiwekea. Sasa nilikuwa na savungu 60 bob. Kila Friday najua niko na 60 bob. Na hepa anti yangu ajui niko kwa soko. Sasa nikiona anti yangu kwa soko najificha.
Jifiche.
Unaona? Sasa anti yangu siku ingine wamama wamezunguka. Nimemwagia omena nyingi. Anti yangu anasikia omena. Ah! Akaniita mwana mwanefu, yani mtoto wa ndugu yangu. Ni nini unafanya hapa? Nikabaki niko dry kwa words. Unaona? Wakamwambia kwani ujuange anauzanga omena hapa? Unaona? Sasa nikakuwa naendelea hivyo. By the way, acha nikwambie, unajua yenyewe kama God atakubariki kwa kitu, atakubariki kwa kitu. Niliendelea hivyo na omena, nikaendelea kuuza omena, kuuza tu wale wamama wasiopata wakanipenda. Unapata hata mtu anakupatia hata karibu nusu gunia. Juu ameshakupenda, yani ni ile mimi yenyewe nilikuwa na ile favor ya business. Nilifollow my mom. Mamangu ni mwanabiashara, yani ako na kipawa. Although sasa hii yeye afanyi biashara, ni maisha ile maisha kilimramba, sasa hii anafanya kazi ya kufulia mauria. Unaona, maana hata capital alikosa. So sasa unapata mimi niliendelea kufanya hiyo biashara, nikafika mahali nikaona hapana. Naona watu wanauza masabuni kwa soko, wanauza manini. Nikasema pia mimi nataka nibadilishe biashara. Nikaenda nikanunua sukari kilo 1, ninaanza kuipima kwata kwata zile maglass. Nikanunua sabuni mti moja na ikatakata. Nanunua kibiriti kale ka box na kaweka hivi, tunauza shilingi mbili mbili. I'm telling my brother, nilianza hivyo biashara shule nakuja naenda, unaona, nikatoka sasa nikimaliza ndo nikaenda sasa, ndo nikaendanga sasa tena Butula Secondary, unaona. So sasa unajua ilikuwa day, ni day Butula, nilikuwa naendanga day, unaona. So sasa nikiwa pale hivyo nikaona hapana, hii hapa Butula sitaweza, nikaendanga Buhalalre, unaona, Buhalalre. Sasa ukitoka nini Baro unaenda Buhalalre. Sasa hapo ndo nilikuwa natoka na hepa nakuja nauza hizi nini zangu.
Bado ni anti yako alikupeleka hiyo shule ama wewe ndio ulijipeleka?
Ni anti yangu bado, ni anti yangu. So sasa unakuja unapata, yani mimi nilikuwa nafanyanga hii biashara. By the way, unajua wanasema you can't serve two masters at once, at a time. Bwana, biashara ikanimeza kuliko shule. Unaona? Biashara juu sasa nimeanza kushikashika pesa. Hapo niko form.
Form 2.
Nimeanza kushikashika pesa. Sasa nikaanza kuona anti yangu anasafa.
Ona hakuna haja ya shule.
Unaona? Nini? Sasa anti yangu akaniambia juu sasa wewe naona hata shuleni kama inakulemea, na mimi sina pesa, siwe fanya hivi. Hapo ka business kangu kalikuwa bado kadogo, kalikuwa bado kadogo. Wewe utafanya hivi, wewe sasa wewe ni wamu. Kwa kweli my brother, mimi niliamua kufanya biashara. Kutoka kwa biashara ya 60 bob, let me tell you my brother, nilifika kwa 24,000. Niliendelesha ile biashara, kuiendelesha, ninaenda nachukua mpaka madeni, nachukua deni, nakuja nauza, nalipa deni, saa zingine na hepa, unaona, saa zingine na hepa na kakaa kama mwezi na hepa huyu mwenye wholesale.
Unachukua
Ikikaa amesahau tena nimeenda ninalipa. So unapata yani nikakuwa nalo tu janja, lakini kitu ya ujanja si nzuri. Ikakuja ikaangukanga tena. Kuanguka tena ndo nikaanza vizuri. Baadaye nikalipanga huyo mwenye hiyo deni, nikamwambia nyewe, mimi nakumbuka hii kuanguka kwangu ni mimi nilikukoseanga mahali lakini ulisahau kuna mahali hukuandikanga deni yako, ilikuwa sabuni box nzima. Nakwambia brother, nikaendelea hivyo. Kuendelea hivyo, wacha nikuambie brother, kumbe shetani ni ule ule ule.
ule ule.
Mama wa kambo akaanza kunifuata. Nikiwa pale kwa soko, kulikuwa na mganga anajiita Otieno Kanamrei. Alishakufa, naomba Mungu apumzie nafsi yake. Huyo alikuwanga anakuja, alikuwanga mteja wangu pale kwa soko. Anakuja ananunua, nilikuwa nauza zile mabetri za Tiger. I think unazijua. Zile mabetri tulikuwa tunauzanga kale ka nini moja tulikuwa tunauza 25 bob. Bwana, life ilikuwa chini bwana. 25 bob. Sasa unajua ushago ile ni watu wamezoea kusikiza ile KBC nini.
Radio.
So sasa ulikuwa unapata yeye alikuwa anakujanga anachukua kale ka packet kamzima ni 150.
I remember very well. Alikuwa anachukua paketi kama mbili. Sasa unajua yeye ni mtu alikuwa na mashamba, alikuwa na mapunda, yani alikuwa pesa ikiingia anakuja kunilipa. Sasa huyu mama wa kambo akakuja akainvestigate, akajua huyu mganga ako closer na mimi. Na mama wa kambo alikuwa anatafuta kuniua. Unaona? Mama wa kambo akaenda kwa huyu mganga akamwambia, ukiua huyu kijana, ukimuua nitakupatia ndama. Alimuofa ndama na 10,000. Huyu mganga akashindwa, kwani anataka kuniua? Shangazi yangu alikuwa anapenda kupita nje ya boma yao mganga akienda nini chachi yao ilikuwa hapo karibu. Na unajua mganga watu walikuwa wanamuogopa, hata huwezi karibia nyumba yake. Huyu mganga akaita shangazi yangu anaitwa Awino. Awino, ai shangazi yangu alikuwa muoga, akasema na huyu Otieno Kanamrei ananiitia nini? Akasema tu acha aende. Kwenda akamwambia bibi ya ndugu yako alikuwa hapa na akaomba niue huyu kijana, akaniofa ngiri 10, 10,000, na akaniofa na nini? Akaniofa na ndama. Shangazi yangu akamuuliza, umuulie nini? Akasema mimi sijui. Juu mimi hata nimeenda kwa miungu yangu imeniambia huyu kijana ni innocent. Bwana, acha nikwambie, Mungu anaweza kukuokoa kwa hizi miungu. Anaweza kukuokoa as long as hauko mahali umechanganyikiwa. Hauko God atakuokoa. Can you imagine miungu za huyu mganga zilikuwa zinamkataza usiue huyu kijana. Huyu kijana hana makosa. Huyu mama ndo mbaya. Na ni miungu zinaongelesha huyu mganga. Kweli miungu haikukubali ni uwawe. Unaona? Mama wa kambo hakuchoka. Mama wa kambo akakaa, baada ya muda akajua siri imegundulika. Mchawi ni ule ule, muuaji ni ule ule. Akaenda mahali pengine panaitwa Sikarara. Hiyo boma alienda ndani kwenda kutafuta mimi ni uwawe. Hiyo boma, cha kushangaza ndugu yangu, kuna dada yangu wa boma kubwa ameoleka kwa hiyo boma, yeye ajuangi. Na hiyo boma mwenyewe boma ni mganga muuaji mkubwa. Na huyo dada yangu, bwana huyo dada yangu ndio huyu mganga ndo babake. Sasa huyu dadangu akiwa anaenda, unajua pale nyumbani kuna kwanga ni zile zile kuni zimetafutwa zinawekwa hapa nyuma ya nyumba. Sasa yeye unajua ameweka kwa baba huko. Sasa yeye akatoka ni kama anaenda, aliona huyu mama anaingia pale. Huyu mama wa kambo akamuona akiingia pale, akaenda atake kujua nini naongelea. Juu alijua hapa mimi najuanga huyu baba ya bwana yangu namjua ni muuaji mkubwa. Akaenda akasikiza pale kwa dirisha, akaona vile mipango inapangwa. Mama wa kambo alikuwa ameenda na ndugu yake, na ndugu yake tulikuwa tunapendana na yeye sana, tulikuwa tunamuitanga mjomba. So sasa wameenda na yeye pale. Kuenda na yeye, mama wa kambo akapatiwa dawa, akalipa pesa pale. Alilipa pesa nyingi sana, karibu 20,000 I think, kitu kama hiyo. Juu unajua mama wa kambo yeye alikuwa tu ni mtu, yani alikuwa tu nia yake aniue, hizo mashamba zimbakie. So akalipa pesa. Mganga akapatia ndugu yake dawa. Unaona? Akamwambia enda pale kwa soko anauzia, uende umuite na umake sure mahali anasimama kuna jua. Maana kivuli ndo kinatakikana, adunge ile shindano. Mimi ni faint tu just from nowhere. Naye Mungu ni nani? Huyu dadangu akakuwa amesikia. Can you imagine ile distance ilikuwa distance mrefu sana. Huyu dadangu alitoka mbio mbio, mahali kama mahali distance karibu ya 50 bob. Alikimbia footing anakuja mpaka kwa soko. Huyu naye, huyu shangazi, huyu mjomba ndugu ya mama wa kambo, yeye ako na baiskeli. Can you imagine Mungu alishinda mtu wa baiskeli. Huyu dadangu akafika, na ni distance mrefu sana, mrefu. Unajua ushago si unajua nini, unapita manini, unateremka, unaenda unaenda. Na kuambia huyu dadangu Mungu alimpatia mbio. Mimi nasema ni Mungu aliweka mbio kwa miguu yake, maana ile ni mbio. Akafika akaniita, my brother, nikasema yes. Akaniambia kuja, mjomba yako ule ndugu ya mama yako wa kambo anaku na amepatiwa dawa, alikuwa kwa boma yenye mimi nimeoleka, na mimi najua baba ya bwana yangu ni mchawi, ni muuaji, ameua watu wengi sana, na kuna dawa amepatiwa, atakuita uende msimame na yeye, na atajifanya na inama na adunge kivuli chako shindano, maana hiyo dawa inawekwa kwa shindano. Sasa ameshanipatia ripoti na akasema tumesikia yeye, sawa. Yeye akaenda, si akarudi.
Hata ikumaanisha kitu kama 10 minutes to 20 minutes. Huyo mjomba wangu akafika, ndugu ya mama wa kambo. Amesimama mahali kuna jua na mahali penye mimi niko, nilikuwa nimeshajenga ka kibanda. Sasa nimepanga nini, stock ilikuwa imepanda panda. Sasa nimejenga, sasa nilikuwa alinipata nikipima sukari, nilikuwa napima sukari juu nilikuwa nimefika nimeanza kununua nusu gunia. Nilipanda by the way. Nikaanza kununua nusu gunia, nanunua box, sabuni ya jamaa hizo hizo na katakata. So akaniita. Nikamwambia mimi siwezi kuja hapo, niko busy na niko na macustomer. Ati hapana, kuja tu kidogo tuongee, alafu rudi kwa ka. Nikamwambia mimi niko ka. Naye acha nikwambie, unaona ule mzee mwenye ni shemeji ya ngazi yangu mwenye alikuwa ameniambianga niingize mguu pale ili zile jiga zikufe. Pia ni mganga hata yeye kivyake. Ni mzee wa kijiji na ni mganga. Akakuwa anakuja pale kwa soko. Najua alikuwa ananipenda sana. Juu alikuwa anapenda anachukua sukari zangu hapo, anachukua nini na ananilipa baadaye. Sasa akakuwa pia amekuja kwa soko. Nikamwambia shemeji, habari mzuri. Hapa kuna mtu ametumwa na nimeletewa ripoti kutoka Sikarara. Ati yeye ni mjomba wa mama wa kambo. Amepatiwa dawa akuje aniite nikienda kusimama naye mahali kuna jua adunge kivuli changu alafu ni faint niku. Na kuambia akasema nani anataka kuua? Nani huyo? Na kuambia nilimkemea kwa soko. Muuaji wewe. Mlikuwa mnataka kumuulia huko. Tena ndio hii mmemfuata huku. Hamtamuua. Na kuambia alikemea yule. Yule alistuka, mnajua siri ya mganga itakanangi ijulikane. Haitakani ijulikane. Walishindwa nimejuaje? Huyo mama wa kambo alishindwa hii kitu imejulikanaje? Ule mganga alishindwa imejulikanaje? Huyo akaenda na aibu soko mzima, anatukanwa soko mzima. Nakwambia Mungu akaniokoa kwa hiyo njia. Ndugu yangu, acha nikwambie, mganga ni mganga na bado atakufuata. Huyu mama akaona nimeponea. Unajua mama tena akaenda kwa mganga mwingine, nilitupiwa radi. Radi. Sasa mimi natoka soko, ilikuwa kama imekaa, unajua huwa wanakupea time tena. Kama mwezi imeisha hivi, kulikuwa kumenyesha sana. Na mimi nilikuwa nimeshanunua baiskeli, nilikuwa nafunga box karibu 6 zenye zimejaa mafuta, unga, sukari, whatever. Juu already nilikuwa na duka ndogo yangu. Sasa ile duka ilikuwa ni duka ndogo ya kijiji, watu wakikuja mimi ndo walikuwa wananunua. Sasa natoka sokoni usiku saa 1 hivi, mvua imenyesha, hauwezi endesha baiskeli sana kuisukuma. Nikafika pale kwa deep penye kuna kiwanja tulikuwa tunapenda kuchezea bola hapo. Hapo kuna hiyo deep. Kufika hapo nilipigwa na radi chini. Nikazirai. Na unajua hizi vitu mvua inanyesha zile box unajua haziwezi ponea. Na kuanzia mvua ilinyeshea hizi vitu, masukari zimeraruka, majani imeanza kuchanganyika. Sasa shangazi yangu juu ni karibu na boma, wenye wakapiga nduru wakaenda kumwambia. Sister zangu walikuja kuniokota pale. Wakanipeleka kwa nyumba, wakabeba hizi vitu hata wajui kuzinini kuzikusanya vizuri wakazileta. Ndugu yangu nilizirai, nilikufa. Mimi vile niona hivi nilikufa, ni Mungu alinifufua. Mimi nilikufa karibu nusu saa, I think 1 hour. Macho zangu zimetoka, sijui vile mtu amekufa mpaka macho zimebaki white. Mimi mwenyewe unaniona mimi nilikufa. Mimi nilikufa, ni Mungu alinifufua. Ikabaki nimewekwa katikati. Unajua mtu akikufa sasa unawekwa katikati. Watu wakaanza kupiga nduru. Wengine wanaomba. Mimi nimekufa, nimeenda, siko tena. Ni body tu ndio inaonekana hapo. Na kuambia maombi, I think sema tu ni mapenzi ya Mungu, kama Mungu hajaruhusu wakati wako kama haijafika bado. Kweli shangazi yangu wakakuwa wanapiga nduru, wengine wanaomba. Nikarudi kwa uhai, nikatoa ile chofya. Nikaanza kuchofya, unaona? Aya. Nikurudi kwa uhai, nikaona ai, watu wamenizunguka. Kwani ni nini? Anasema wewe hujui chenye kimetendeka. Nikasema sijui. Nikajipata vitu ziko hapo, watu wamejaa. Nikauliza na hizi vitu zangu kwa nini zimeraruka hivi? Wakasema ulikuwa wewe ulianguka hata ulikufa. Nikasema Mungu wangu. Nakwambia ndugu yangu, hapo Mungu aliniokoa na mauti zaidi ya mara 3, mara 4. Nikaponea kwa hiyo mauti. Sasa ikakuwa tena siku nyingine naenda kuuza vitu Butula. Sasa napita nje ya boma yetu. Unajua ile ni soka kubwa. Niko na baiskeli. Jioni nikikuja, can you imagine hii baiskeli ili lose control, iliingia kwa kichaka karibu. Karibu, unaona hii chuma ya mbele, karibu iliingia kwa kifua. Nilijipata nimeruka huko. Mungu akaniokoa hivi. Na yote ilikuwa ni mitego ya ule mama. Unaona?
Huyo mama akakuwa ameniwinda siku baada ya siku. Nakwambia ndugu yangu, ilifika mahali sasa nikikurudisha nyuma, hizi zote zinatendeka, babangu akakuwa sasa amekufa. Babangu akikufa, na kurudisha sasa nyuma, babangu akikufa, mamangu mzazi hakukua, alisikilia kwa KBC. Haikuwa KBC, I think VOK. No, nilikuwa mdogo na ndio babangu alikufa. Babangu alikufa nikiwa mdogo sana. So babangu alipokufa, kulikuwa na huyu mwenye anajiita, alikuwa anaitwa Koech, ambaye alikuwa ameoa mtoto wa dada ya mama wa kambo. Huyu Koech alikuwa anaita Moi anko. Yeye alikuwa minister kwa serikali ya Moi. Huyu Koech ndo alitumika kwenda kubadilisha vitu zangu upside down. Babangu alikuwa ameandika akona mtoto kijana na wasichana watatu kwa mwanamke mdogo na wasichana wawili kwa mwanamke mkuu. Huyu Koech alitumika na mama wa kambo, wakaenda KICC, wakaenda wakapindua vitu upside down. Mimi unaniona hivi ndugu yangu, baba yangu pesa yake ya retire sijaionja. Mimi unaona hivi shamba yetu mama wa kambo akaiuza yote. Mimi unaniona hivi kila kitu, mimi sijai kula pesa ya babangu. Mamangu mwenye amenizaa hajai kula pesa ya babangu. Ile gari yenye ilikuwa ikauzwa yote. Unaona? Kila kitu yangu ilipinduliwa upside down. Ikabaki mimi nimebaki hii. Ndio unaona mimi ninashukuru Mungu sana kwa shangazi yangu. Huyu shangazi yangu amezeeka sasa hivi na nimekaa muda bila kuonana na yeye. Na huyo shangazi yangu ndo aliokoa maisha yangu, Mungu alimtumia kuokoa maisha yangu. Ndo sasa nifike sasa, ndo mamangu akuje sasa, alisikilia tu kwa redio. Babangu alikuwa anajiita Francis Okoth Major Obange. Alisikilia kwa redio babangu alikufa. Ndo sasa anakuja, unajua naye tena pesa, akachukua muda ndo akakuja. Kukuja akanipata sasa, sisi tulishatoka huko, niko kwa shangazi yangu na kaanga kwa shangazi yangu huko. Huko ndo tukakaa, ndo shangazi ndo mamangu akachukua sister zangu akakuja nao Nairobi hapa, alikuwa anakaa hapa Kayole. Sasa mimi nikabaki huko nyumbani, ni ile sasa ninafanya fanya biashara yangu, lakini sasa juu ameniambia nikiona ni yeye anataka pia mimi nikuje nijue kuna huko penye anakaa hapa Kayole. Kweli nikakaa muda nikakuja. Ndo nikakujanga huku Nairobi. Sasa ndo pia nikakuja nikaanza maisha ya huku Nairobi. Naye pia Nairobi tu ni Nairobi. Naye maisha ya Nairobi ikaanza tena kuniramba. Unaona? Sasa ndo unakuja unapata yani ile maisha yenye nilikuja nikaanza kupitia. Sasa tukiwa kwa mamangu hapa hivi, unajua we ni mtoto kijana. Na unajua sisi watoto vijana, kuna umri ikifika huwezi lala kwa nyumba ya mamako. Anko yangu ni mlevi. Anko yangu yeye ni mtu walikuwa wanagonga mawe kware. Sasa anko yangu akaniambia instead ya, by the way, that time nilikuwa navuta sigara. Sasa unajua ile hamu. Sasa nikiona anko yangu anavuta sigara nataka na sina kazi. Na hapa kwa mamangu yeye ako na kahoteli na siwezi uza zile mandazi tena nichukue pesa. Unaona, na siwezi omba mamangu pesa ya sigara saa hiyo. Kweli anko yangu akanichukua nikaanza kuishi kwa anko yangu. Unaona? Kwa anko yangu kwake. Sasa tunaenda tunagonga naye mawe kware. Tukigonga mawe kware, tunachanga pesa, ikifika saa tuko kwa busaa. Tunaenda tunakunywa busaa. Tunakunywa bwana, anko yangu alikuwa nimalize na busaa.
Pesa ya wiki yote.
Unapata bwana, tuko tunakunywa busaa. Tunakunywa busaa. Sasa siku ingine Mariamu ikakuja. Mariamu ikapindua tu mgongo, ikaangalisha tu kwa mlango ya busaa. Na kuambia tuliingizwa hapo ndani. Hapo ndo nilijuanga jela ni nini. Tukapelekwa industrial area. Mimi na anko yangu tuko pale. Sasa tuko pale ndani. Sasa mimi nashindwa sasa hii. Hii ndio nilileta Nairobi. Tuko pale ndani. Kwa kweli tulikaa pale tukakaa industrial area, tukatoka hapo tukapelekwa kotini, tukaandikiwa mambo na ulevi. Ulevi unajua mkai, tukaachiliwa tukarudi. Kuachiliwa tukarudi. Sasa huyu anko yangu unajua yeye tu ni mtu mlevi. Unajua mtu mlevi ni mlevi. Tena bado tunaendelea kupiga mawe nini, ikifika Jumamosi ndio tulikuwa tunapata mshahara. Tunaenda tunapiga tu hizo manini zetu. Sasa kuna siku nyingine, hiyo siku nilikuja kunywa Soweto. Unajua sasa ilikuwa ishaniingia. Tumekuja kunywa na wao Soweto.
Mimi nimetoka Soweto kukunywa busa yangu, nateremka kufika hapo Nyando, imenilemea nikalala kwa mtaro. Kulala kwa mtaro, ai, najirudia nakwambia ndugu yangu, nilipoamka watu wananiangalia. Kutoka hapo mimi na busa tukakuwa maadui wakubwa. Ni ile aibu niliona, although ndio bado watu hawajanijua vizuri. Mimi nilikuwa nafuata njia moja tu yenye tumekuja nayo mpaka nifike kwetu. Nakwambia kutoka hapo nikakuja ndo nikaachanga hizo mambo za busaa. Sasa nikakuja nikaanza kupatapata tu vibarua nini nini, ikakuwa tu maisha sasa ni hivyo, maisha ni hivyo. Nakwambia ndugu yangu, nikakaakaa. Baada ya muda nikapatana na mzee fulani hapa, akanipatia kazi ya kuuza petroli. Mimi nimeenda nimekamua mpaka mafuta industry area, hiyo wakati wa Michuki akiwa Minister of Interior. Mimi tumefanya fanya biashara hapo industry area, tunakuja huku hivyo hivyo, maisha tu hivyo hivyo. Nikaanzanga nikakuja nikakuwa na nyumba yangu personal hivyo hivyo, hivyo maisha hivyo, unaona. So ikafika mahali nikakaakaa kama muda imesonga muda mrefu sana, nikapata msichana ambaye nikakuja nikamuoa. Huyu msichana tukapatanga naye watu wawili. Kuna mmoja anajiita Whitney ndo mkubwa na wa pili anajiita Michelle. Wasichana, mimi niko na watu wasichana wawili, nashukuru Mungu. Although msichana tu kumanage kukaa naye kwa ndoa, juu alikuwa anakaa na sister yake na sister yake alikuwa single mother. Sasa huyu sister yake alikuwa na ile tabia ya anamletea wanaume. Sasa huyu msichana sisi tunakaa naye Kayole na hao sister yake anakaa Githurai. Sasa yule sister yake akakuwa ameharibu huyu dada, tungeweza kukaa na yeye. Unaona? So unakuja unapata ni ile mimi nilikuwa napenda biashara by the way. Tena nikakuja nikabarikiwa nikaanza biashara ya kupika donut, kupika mangumu. Mimi niko experience kwa hizo vitu sana. Hivyo hivyo huyu dada hatukuweza kukaa. Kwa kweli mimi nahesabu yenye kwa ndoa tulikuwa miaka 5, lakini kuishi sasa tumeishi miaka 3. 2 alikuwanga tu come and go, come and go, come and go. Tunasaidiana na watu wengine, mimi sijui. Sijui. Sasa mimi sikuwa najua kama kuna mtu mwingine pia ananisaidia huko kazi. Sijui. Kwa kweli huyo dada kaenda, maisha ikaanza kunilima. Maisha ilikuja ikanilima.
Vizuri sasa.
Ya, sasa maisha kunilima, kanilima, ikanilima, ikanilima vizuri sana. Maisha ilinilima. Ni sasa unakuja unapata dada ameenda. Sasa ikafika mahali nikasema hapana. Nikaongozwa na mtu akaniambia, at that time akienda aliniachianga katoto kangu kasichana kale kakubwa.
Oh,
Tulikuwa tumekosana huyo Whitney sasa. Yeye akienda mimi nikabaki na huyu mtoto. Sasa unajua ni ile nikapatana na ndugu fulani, mimi napitia changamoto fulani. Unajua, wacha nikwambie, unaona ndugu yangu wakati unateseka, unaweza hata mganga akikwambia kula mafi utakula. Maana unaona yani hapa ndio utapata nini? Msaidizi. Sasa mimi nikapatana na jamaa fulani akaniambia, bwana, hii hali unapitia ni hali inahitaji tu uende nikupeleke uende usaidie. Sasa unajua mimi hakuniambia mganga, aliniambia pastor. Sasa unajua ukiambiwa pastor, unajua pastor ni mtu wa Mungu. Sasa huyu akanipeleka kwa mganga mwingine hapo. Huyo mganga hapa Nairobi, tuko tu hapa Nairobi.
Nairobi tu.
Kanipeleka kwa mganga mwingine hapo. Huyo mganga akaanza kunichanja chanja vitu zake. Huyo mganga alinichanja, nakwambia alinichanja mwili akanikatakata, hata alinikatakata mwili bwana. Ananiambia sasa wewe, hii biashara yako utapata wateja. Bwana mganga alinikatakata. Bwana waganga ni wabaya. Alinikatakata bwana. Kanikatakata sasa bwana, mimi naona sasa hapa sasa ndo kuna ukombozi. Kumbe ndo mashida kibao. Akanipatia dawa nyingine. Akaniambia sasa hii dawa utakuwa unahakisha ubani na udi. Unaweka pale kwa mla. Sasa ile harufu kumbe mimi sijui ni majini nimeweka kwa nyumba. Nimepewa majini ya mende. Majini ya mende bila kujua. Sasa mimi nikiakisha hii ubani bwana, usiku niliamka baba, nilipata mende kubwa kubwa. Mende zime bwana, ni kama ziko kwa mkutano ya siasa. Zinafanya ziko tu hapo. Nikasema yeye yeye, sasa hapa mimi kimenilamba. Sasa hizi mende unashindwa ni gani? Nilikuwa na ka TV ka hii TV ya nini ya mkongo.
Mgongo ya.
Ilikuwa ya nini? Haikuwa black and white. Unaona? Hii TV ya mgongo. Sasa siku nyingine nimekaa, I love to watch Nigerian movie. Sasa nimekaa na watch bwana movie. Bwana, panya ilitoka ikaingia ndani ya TV. Hapo na hapo TV ilikufa. Hivyo ndo TV ilikufa. Mimi nikashindwa ni panya ni majini. Kumbe bwana mimi nimepatiwa majini nakaa nayo kwa nyumba. Majini. Nakaa na majini.
Ninakaa na majini. Majini. Yaani panya iliingia kwa TV na TV ilikufa hivyo na hivyo ikakuwa second hand. Sasa hii TV huwezi uza. Nyumba yenyewe ndio hii unataka kulipa rent.
Ikakuwa mkebe.
TV imekuwa mkebe huwezi uza. Nikarudi kwa mganga. Nikaambia mganga, kwani wewe
Kimekuramba.
Ulifanya nini?
nini imeendelea? Akaniambia fanya hivi. Iendapo kwa mganga airudi. Tena nianze zero. Na unajua saa hiyo mimi nimepatiwa ile dawa, nilikuwa nimepatiwa dawa ya kufanya nini ndugu yangu? Kurudisha bibi. Nimeenda kwa waganga nipewe dawa ya kurudisha yule mama watoto.
Ikaleta mende.
Badala ya mama watoto warudi ni mende nafanya ndo zinarudi. Unaona? Sasa mimi nikashindwa, jamani, hapa kutaenda aje? Nakwambia zile mende zilikuwa zinafanya tu, unajua zile za kufly. Hizo ni zile mende za kufly kubwa kubwa. Ile mende bwana nakwambia kifly mbili zikikupiga hapa ni kama mpigo na nyundo. Mbili tu zilikuwa zinanipiga kwa kitanda naamka. Bwana, kwa shetani bwana kunanga raha. Kwa shetani hakunanga raha. Hata wenyewe unaenda kwa waganga na wao yangu. Unapewa mende, unapewa panya iliingia kwa TV. Hiyo panya sikuionanga. Bwana, TV hakuna mahali ilikuwa imefunguliwa. Sijui ile panya ilikuwa spiritual panya, mimi nasema ni spiritual.
Spirit.
Maana mimi niliona physical vizuri, si ndio? Na ilipoingia kwa TV ni hivyo.
Haikupatikana.
TV ilichomeka na hiyo panya ilienda hivyo.
Nikula meno
Ile TV ikakuwa nikatafuta fundi. Nikaenda kwa ule mganga. Ule mganga akaniambia, patia mke wako siku ngapi? Siku 7 atarudi.
saba.
Amerudi.
Baba, unajua sasa vile nimeenda kwa mganga, si ati nimeenda mikono mikavu. Nimeambiwa nitafute pesa nyingine. Ile kitanda tulikuwa tumenunua na huyu mke wangu. Nakumbuka tulikuwa tumenunua 2500. Nilienda nikauza kitanda 800. Juu yenyewe napenda hao watoto na napenda huyu dada. Unaona? Hiyo wakati nilikuwa napenda huyu dada sana. Nikaenda nikauza hiyo kitanda. Si nikapeleka tena pesa kwa mganga. Kupeleka pesa kwa mganga, mganga akaniambia siku 7 atarudi. Baba, mwanamke amerudi tena. Visirani, kitanda yangu iko wapi? Sasa wewe unafikiri umemaliza shida ndio umekosa shida.
Ukisema kisirani. Bado.
Wanasema run from fire do run from fire, wanasema aje hiyo kitu?
Unatoka kwa matope unaangukia kinyesi.
Unaangukia kinyesi. Sasa mimi nimetoka kwa matope na nimeangukia kinyesi. So sasa huyu mwanamke akakuwa ananisumbua. Ananiambia anataka nini kitanda ya? Sasa mimi huyu mwanamke hatukuweza kukaa. Ikakuwa mwanamke kale ako katoto kanaitwa Michelle kalikuwa kanatambaa. Whitney alikuwa anatembea.
Ilikuwa mwaka gani?
Hiyo imekakaa, siwezi kumbuka imekaa. So ikakuwa ikakuwa sasa huyu mama akaiba huyu mtoto akatoroka na yeye. Huyu mdogo ndo alienda na yeye akaniachia huyu mkubwa.
Nitakuachia Whitney.
Sasa ikakuwa Whitney tumebaki na yeye. Tunaendelea na mamende zetu hapa zinaturamba tu. Sasa unajua Whitney juu nikatoka sichana nikakapeleka aende kaishi kwa mama yangu. Unaona? Au kwa kanalala kwa mama yangu na kaendea asubuhi. Haya, mimi nikakuwa napambana na hizi mende. Bwana, ikafika mahali pesa ya kulipa nyumba ikakosekana. Pesa yote ilikulwa na mganga. Unaona, kwa mganga nimeenda mara ya kwanza nimepewa mende. Mara ya pili mke amekuja visirani, kitanda niliuza. Ametoroka tena. Kiendao kwa mganga baba, kwa mganga ni hasara. Sasa ikakuwa nyumba tena sina kazi, sina biashara, nyumba imefungwa. Vitu zimetolewa zimewekwa kwa open space. Mimi sasa pakulala hapana, hakuna. Sasa nikaanza kusiki kitu inaitwa sympathy, huruma. Naenda nachukua ule mtoto wangu Whitney, tunazunguka na yeye. Tunazunguka na yeye, watu wananihurumia, mtu ananichangia 200. Hiyo wakati nyumba zilikuwa 900. Mtu ananichangia 200, anachangia 100. Nakumbuka kuna jamaa mwingine wa Nduthi, hata namuonanga hapa Soweto, best of, Mungu ambariki sana, alikuwa anafanya kwa kutengeneza masimu. Alinipea 500. Akaniuliza nini mbaya na mtoto? Nikamwambia mimi vile niona hivi sina kazi, nyumba nilifungiwa tu mtoto pakula nishi. Akanipea shilingi 500, akaniambia hii 500 uende utafute vile mtoto atakula. Mimi nikajua basi umenipea hii 500, si nilikuwa nimepewa 200 mahali. Nikaenda nikatafuta nyumba. Kwenda kutafuta nyumba, nikatafuta nyumba ya 900, juu nilikuwa na 900. Nilikuwa na 1000. Sasa hiyo unga ilikuwa bwana, unga ya kupima akwota ilikuwa shilingi, I think shilingi 15 kitu kama unga nusu ilikuwa 15 bob. Unaona? Nikaenda nikanunua unga, nikanunua cabbage ya shilingi 5. Ilikuwa kubwa.
Nikanunua mafuta taa ya shilingi 5. Mafuta taa ya shilingi 10 ilikuwa ile ile inauzwa sasa hivi 20 bob. Ilikuwa 10 bob, 5 bob kitambo. Sasa ile mafuta ya 40 ile bwana, mafuta ya 10 ilikuwa nyingi.
Yeah, inakupeleka
Nikaenda nikamwaga kwa stove. Sasa nikapika ugali yangu hapo na katoto kangu tunakula. Sasa already tumeshaona Mungu ametubariki. Ametubariki sasa tumetoka kwa ile maisha ya kurandaranda nini.
ya mende.
Sasa mimi nikasema hata katoto kangu pia kakae hapo. Nikapata kasichana kingine hapo, nikaona ni kama pia kanaweza linda mtoto wangu, unaona? Unajua mwanaume kamili unajua kukaa hivyo unaona inakuwa shida kama ulikuwa umeshazoea mambo na ndoa. Hivyo hivyo sasa tukaendelea hivyo. Bado Mungu akakuja kwa hiyo plot yenye nimehamia ikakuwa sasa sina kazi. Nikakuwa hapo sasa ndo nikakuja nikaokoka. Kabla niokoke kulikuwa na jamaa alikuwa kwa hiyo ploti, anaitwa George. Ni Mkamba na yeye alikuwa caretaker na alikuwa anapenda katoto kangu sana. Sasa ilikuwa inafika mwisho mwezi mimi sina pesa. Na mimi sina pesa ya kulipa nyumba. Ananiambia tu wewe kaa juu. Sasa landlord hata alikuwa ameozea America.
Mm.
Sasa plot imeachwa tu. Sasa huyu jamaa akaniambia, ni Mkamba, akaniambia fanya hivi. Wewe ukae, ile siku Mungu atakubariki upate kazi na pesa. Mimi siwezi kufunguza uende uteseke na mtoto. Kwa kweli nikaa karibu miezi 9 silipi nyumba.
Mm.
Sasa kukakuwa kuna jamaa kwa hapo hivyo. Huyo jamaa ni Mluya na kona watoto pia analea tu watoto visingo wasichana. Sasa ikakuwa wasichana wake sasa wanashikana na huyu mtoto wangu msichana. Sasa huyu jamaa akaniambia, juu yeye alikuwa anafanya mjengo, akaniambia wewe juu wewe usiache tufanye hivi. Nataka kufungulia biashara. Nikamwambia yeye akaniambia kufanya biashara, nikamwambia nafanya biashara ya kupika donut na kupika ngumu. Sasa huyu jamaa akaniambia tukutane kwa bar. Kulikuwa na game ya Arsenal na Chelsea na Man U.
Manu.
Tukaenda jioni pale kwa bar, akaniambia, nikaandika chini. Mimi kweli alininunulia soda tukakunywa. Akakuja akaniambia kesho yake tukakuja. Akakuja tukakaa chini, akanipeleka kwa supermarket kwa wholesale, akaninunulia vyombo vya kufanya kazi. Nikaanza kazi. Katoto kangu pia nikakaingisha baby class. Life ikakuwa ni kama ina change. Kumbe mimi sijui ni pia ni huyu tu ni adui tu kivyake.
Eh.
Sasa mimi nafanya hii biashara. Huyu jamaa yeye kumbe afurahi na mimi. Anataka ile faida napata tukule na yeye. Na mimi nafikiri alinifungulia biashara ni leo mto. Bwana siku nyingine mimi naenda church. Sasa hapo nilikuwa nimeshajua church. Nimeokoka. Bwana nikamwachia ile stock hapo saa 4, saa 4 nilikuwa nafanya nikuwe church, si ndio? Na naona stock haijaisha. Bwana nilipokuja ameuza kila kitu. Mpaka jiko na makarai ameenda nayo yote. Nasema ni mali yake. Baba nilianza maisha sasa tena. Huyu mtoto wangu ikakuwa maisha imeniramba. Mama yake naye akakuja akamuiba. Sasa nikakuwa nimeanza maisha tena ningi. Maisha ikaanza kuniramba. Nakwambia maisha iliniramba, maisha iliniramba, nikafika mahali nikaanza ikakuwa nyumba imenishinda. Huyu caretaker mwenye alikuwa amefukuzwa kazi, wameleta caretaker mwingine amekuja na rules zake.
Oh, so ule mwingine alifukuzwa akaleta mwingine.
Wakalete mwingine. Huyu akakuja na rules zake na ile kimbelembele. Akakuja akasema wale watu wenye hawajalipa nyumba wahame, ama kama sio kuhama watahamishwa. Sasa mimi nikakuwa nimeenda church lunch hour. Mimi kurudi bwana, nilipata vitu zangu zote zimebebwa. Kila kitu, nyumba mzima imepelekwa kwa chief. Nakwambia hapo sasa ndo maisha ilianza kuniramba. Nikaambianga mchungaji, sasa mimi mchungaji akani before nianze kulala kwa church, kuna chali mmoja hapo best yangu Mluya, walikuwa na plot. Na hiyo plot yeye akakuwa amepewa nyumba na babake hapo nda. Sasa nikaanza kulala, huyo jamaa akaniambia kuliko uanze kulala kwa baridi huku sikuja ulalenge hapo. Sasa mimi nikaanza kulala kwa hiyo nyumba na huyo chali. Can you imagine baba huyo chali akakuja akajua. Can you imagine nyumba ilikodeshwa tukiwa ndani? Hii nyumba ilikodeshwa tukiwa ndani. Tena ndo analetwa, sisi tunatolewa, tena ndo anaingia. Huyu chali akarudi kulala kwa baba ya juu babake nyumba ilikuwa kubwa. Mimi ikakuwa nikaenda nikamwambia mchungaji, sasa mimi kimeniramba. Kimeniramba. Nikaenda nikamwambia mchungaji, mchungaji akaniambia, wewe fanya hivi, utakuwa ukifanya nini? Unaona hii kiti yangu ya kufanyia deliverance hii sofa set. Hapa ndo utakuwa ukilala. Baba nilianza kulala kwa hiyo kiti miaka ngapi? Ndani ya church.
Mm.
Mvua inanyesha, hiyo church ilikuwa inanyesha. Unapata hizi dudu makamasi zinatembea mpaka zinakutembelea juu ya baridi.
Mm, ya baridi.
Sasa kwanza ukizima stima ndo mbaya. Na unajua stima ya church lazima izimwe juu ya mambo na token. Bwana ukizima stima bwana unapata hata ile shuka umejifunika kuna madudu makamasi juu.
Bwana, niliteseka shida juu ya shida.
Shida juu ya shida.
Yaani umetoka kwa shida na bado umerudi kwa shida. Hapo nakwambia ndo niliendelea hivyo, nang'ang'ana tu na hali, nang'ang'ana. Mimi nikakuja nikakuwa mtoto wa church mpaka nikabandikwa jina Church Mouse. Unaona? Nikabandikwa jina Church Mouse.
Panya ya kanisa.
Panya ya kanisa. Mimi nilikuwa panya ya kanisa. Mimi ndo naosha choo. Unapata mshirika ameingia amekunya mafi kubwa pale. Amwagi maji. Wewe unaenda, wewe unaenda kuosha. Bishop akikuja atakuuliza kwani hicho bana kuosha. Mimi nikakuwa church mouse, panya ya kanisa, naosha choo, naosha madhabahu, napanga viti. Haya. Hiyo church
Ilikuwa church wapi?
ikuanga ati imesementiwa, ilikuwa imemwagwa tu ile changarawe. Sasa ile hiyo church ilikuwa ya deliverance, kwa sababu alikuwa anafanya deliverance. Sasa unakuja unapata sasa ile huyu mtu amevomit. Sasa ile ametoka, mimi ndo nachukua ile kipakuo. Nachota hii mchanga naenda namwaga huko, nachota mchanga mzuri naweka hapo. Sasa nikakuwa mimi yenyewe nikakuwa servant ndani ya nyumba ya Mungu. Na serve Mungu. Sasa huyu pastor wangu tukakaa na yeye hapo sana. Wakakuja wakakosana na bishop wake. Yeye Mungu akakuja akampea church tena tukafuatana na yeye. By the way nimekaa na huyo pastor I think sasa ni 11 years. Nikiwa kwa salvation na nimekaa kwa church sana. Nimekaa kwa church nikajua mambo, nikafundishwa mambo mingi. Na unakuja unapata life ya church nilikaa sana na nikajua mambo mingi kuhusu church. So unakuja unapata hiyo muda nimekaa church ndo unajua mambo mingi zikakuja zikanipata. Nilikuja nikapatwa mambo mingi, nikakuja nikaingiwa na ma spirits. Unaona? Spirits zikaniingia, nikaanza kukua yani na ile pride. Pastor akisimama kufundisha, nasimama nataka kupigana na yeye. Spirit imeniingia sasa. Sasa hapo nimeingia.
The same same pastor ule mwenye amekuwa akikusaidia ama ulikuwa umeenda kanisa ingine?
Sasa huyo pastor wangu unajua alikuwa deliverance. That because mimi nilikuwa napenda pale, sasa ile nafanyia mtu deliverance na shika shika na shika na wafunika zile maleso.
Okay.
Kumbe unajua hizi ma spirit, wewe ukiwa bado uko na ile tabia tabia. Unajua bado nilikuwa na ile tabia tabia ya watu sichana sichana. So unapata zile spirit kukuingia ni haraka. Sasa ikakuwa ile spirit ikakuja ikaniattack. Kaniattack. Sasa nikaanzanga kufanya vitu zingine ndani ya church, vitu funny. Vitu funny sana. Nilikuwa mtu yani nilikuwa possessed. Naweza amka sasa ile pastor anahubiri, nimesimama na muangalia. Bwana nilipigwa maunyaunyo. Pastor alikuwa ananipiga maunyounyo. Maunyounyo. Ra, ra. Anakuja ni kama ana collect offering. Kumbe ameweka unyounyo ndani ya ile bucket. Ra, nikae chini. Bwana nilikuwa na spirit of pride. Saa zingine unapata pastor akihubiri, nataka kulete fracas hapo ndani, nafungwa mimi nilikuwa nafungwa kamba pastor akihubiri pale. Because ile spirit unajua kwa Bible I think kama sio book of Matthew, Luke hapo hivyo, kuna ule mtu alikuwa anaishi kwa grave. Ule mtu alikuwa possessed na demons. Zile demons zilikuwa ziki manifest, anaanza kupiga nduru, anaenda kwa grave, alikuwa anaishi kwa grave. Sasa mimi niliwekangwa demons za grave. Naanza kupiga tu nduru. Naanza kufanya vituko. Nikakuwa possessed na demons. Nikakuwa, it didn't take long. Almost kama 4 months, 5 months. Napigwa every day, nilikuwa napigwa. Sunday mimi nilikuwa naharibu service. Hata nilikuwa nimepeonga nyumba ya church. Sasa kama nimeshatoka kulala kwa church, nakuja nafungiwa na kifuli nisiende pale. Unaona? Nikakuwa possessed sana. Na hapo ikafika mahali pastor akaona hapana, hii atanipiga ataniumi. Akaenda akatafuta mahali mamangu anakaa. Unaona? Mimi nikaenda nikaanza kuishi kwa mamangu. Nilipelekwa nikaanza kukaa kwa mamangu. By the way nikakuwa delivered. Unaona, hizo maspirit kaanza kuniacha. Pastor akakuja after 1 year. Nilikuja nikakuwa delivered after 1 year. Kaanza kurudi kwa mamangu. Mimi nikarudi church sasa. Kurudi church ndo nikaanza sasa. Pale church naye mambo ingine tena ikakua. Unajua church yetu ni church ya deliverance. Watu wasichana wako pale wenye wako possessed na devil worshippers. Kuja pale wanafanyiwa deliverance. Sasa mimi ndo nikakuwa pale. Sasa unajua mimi ni church mouse. Mimi ndo niko pale nachunga hawa wasichana. Nawachunga, nawachunga, nawachunga. Sasa unakuja unapata pastor hajaingia, mimi ndo niko pale. Juu mimi nilikuwa kwa nyumba ya church. Hapo kabla sijaenda chumba ya church nilikuwa nalala hapo kwa church ndani.
Sasa unapata hao wasichana wanaingia mapema. Unajua, unaona wasichana wa devil worshiper wanakuanga persistent sana na wanakuanga na time. Devil worshiper anakuanga na time. Watu wa shetani wanakuanga na time kuliko Mkristo. Akiwa ameambiwa saa 2 ukuwe umefika kwa ile church, atafika 8 on the dot ako pale. Sasa mimi nilikuwa naamka usiku. Saa hiyo church inanyesha, inanyesha. Niamke usiku nioshe church. Naosha church karibu saa 10. Saa 2 hao mademu wamefika. Pastor bado hajafika. Mimi niko pale. Niwapange, wanafanya vituko, wanafanya zile masainsi zao zile za demonic. Niko tu pale. So mimi nawaangalia. Sasa unajua mimi Mungu alikuwa amenipitisha kwanza kwa nikuwe possessed one year ili nikikuja niweze kufight na hizi demons. Sasa mimi asingeweza kuniattack saa hiyo kwa sababu mimi already nilikuwa nimeshafanyiwa deliverance, unaona? Sasa tukakuanga nao mademu ndani ya church, nilikuwa mademu wengi sana. Nilikuwa mademu karibu 6 nilikuwa nafanyiwa deliverance. Pale ndani niko tu na hao, pale ndani niko tu na hao, niko tu na hao. Hapo mademu. So unakuja unapata kuna demu mmoja alikuwa anakaa side za Komarock huko. Siwezi mtaja kwa majina. Sasa huyu demu nikapatiwa grace ya kumsindikishanga. Alikuwa anasoma town, alikuwa secondary. Huyu demu mimi ndo nilikuwa namsindikishanga kila siku jioni. Huyu demu ukipiga naye story ya Mungu hataki, anataka akwambie story ya kudance, story ya kuhagiana, mna kisi, anataka kukisi. Nashindwa sasa hii ni temptation gani tena? Mimi nimeokoka. No. Okay, yenyewe huyo demu nilijaribu, tukakuja ni ile sasa unajua nimemkeep closer ili aweze kujua mambo ya Mungu, akuwe delivered. Kweli yule demu akakuja akakuwa ni kama tena amekuja ni kama mchumba wangu. Sasa mademu wengine pale kwa church wakaanza kukasirika. Naanza kusema mimi napenda huyu demu, nilikuwa nikipata naweza mnunulia hata nini. Hakuna, kuna soda alikuwa anapendanga sana mbaia. So unakuja unapata ni udemu iliendelea hivyo, iliendelea hivyo, ikafika mahali nikakatazwa nisimsindikishenge. Unajua grace ikishaisha imeisha. Lakini mimi nilikuwa nimeshafika kwa flesh, maana nimempenda sasa. Nimempenda kama my sister, nataka nikuwe namsindikisha kila saa. Hapo hivyo hiyo church ni tukaendelea hivyo, au mademu wakakuja wakafanywa, wengine wakakombolewa, wengine wakahepa. Sasa walipohepa, mimi nikabaki pale church. Nikaendelea pale church, nikafika mahali nikawekwa, nikaanza kuhudumu pale ndani, nikawekwa nikakuwa mtu wa madhabahu pale, mimi ndo na worshiper, nikawekwa nikakuwa intercessor. By the way, mimi am intercessor. Mimi ni mtu intercessor sana. I love intercessor. Nimekuwa intercessor kwa church until mpaka bado mimi ni intercessor. So unakuja unapata, yani nikakuja nikapitia hizo hali. Kafika mahali ni story mrefu sana. Unaona? Kafika mahali kama nimetoka church nikaanza kushikana na watu, unaona, ndio nianze kujua maisha ya huku nje. So unakuja unapata nitakuja kuleta story sasa.
Utatupea part 2.
Nitakuja kuwapatia part 2 vile nilikuja nikaingia sasa nikakuwa mtu wa Illuminati.
So kutoka kusaidia watu wa Illuminati mpaka wewe mwenyewe ukaingia Illuminati.
Sasa nikajipata sasa yani unajua shetani wanakujanga na vitu vizuri vizuri. Shetani ni kama ndoano. Unaona ndoano vile unarushianga kwa samaki, kale kanyama umeweka pale kana kuvuruta.
Hapa samaki.
Sasa hapo nilikujanga nikaanza kushikana na mtu pastor fulani hapo. Huyo pastor akaanza kuni peleka peleka hivi hivi hivi, nikajipata nimeingia kwa vitu fulani. So mimi naweza nikimalizia nitakuja nilete part 2.
Okay.
Mimi ninaweza sema hivi, maisha si rahisi. Na unaweza pitia maisha haujui ni nini inaendelea. Kuna mahali God amepurpose tu upitie hivyo ili ukuje ukuwe testimony wakati moja. So mimi naweza ambia mtu hapo nje mwenye atasikiza hii story yangu ajifunze kitu hapo. Na naweza ambia watu kama kina mama wa kambo, tafadhali chukua tu mtoto wa mwenzako kama mtoto wako. Usitese mtoto wa mwenzako, huenda kesho yeye akuje akuwe rais na akusaidie. Unaona? So ile kitu iko hapo hivyo. Mimi nimepitia hizo changamoto mpaka mahali nimekuja nimefika saa hii yani mpaka hata nilikuja mpaka hizo vitu nikinyang'anywa, nikakuja nilale kwa kanisa. Unaona, nimepitia changamoto nyingi. So unakuja unapata, mimi nasema mtu hapo nje, kama story yangu itakuwa imekuguza na ujifunze kitu ndani.
Okay.
Mimi vile mnaniona hivi niko tu mikono tu mnaniona. Sina kazi. Sasa hivi niko na kamrembo kangu.
Kanatekana katengenezwe nywele, kanatekana kafanyiwe ABCD. Mimi sina hata chochote. Mimi vile unaniona hivi, I'm just the way niko. Niko tu mimi ni kama testimony kwenyu. Nimekuja tu niwaambie my life. Na nina mengi. Nina mengi nitakuja kuambia mengi. Bado hazijafika katikati.
Hatujaanza hata.
Hatujaanza hata bado. Hii ni kionjo. So kwa hivyo wewe hapo nje, mahali uko hapo nje tafadhali. Mimi vile niona hivi, mimi rent ya nyumba yangu ni 3500. Na already nyumba yangu ni kufungwa inafungwa. Ninadaiwa karibu 3 months hivi sijapata pesa. Na tena mimi ni mtu na nataka kufanya kazi ya media. Sasa mimi naomba mtu hapo nje, niko na YouTube channel yangu, lakini sina vifaa. Unaona? Sasa ningepata mtu tu mwenye anaweza ninunulie hata ka stand, ninunulie hata ka simu, at least pia mimi nisirudi
Ambia watazamaji, apart from hata stand, hata kama mtu anaweza jitolea kununulia hata kamera iko sawa.
mimi nasema ukijitolea hapo mtazamo, uninunulie hata kamera. Yaani hiyo ni ku create employment. Maana ukinicreatea, umecreatea na mtu mwingine.
Ni kweli.
Unaona? Maana mimi nikishaanza hiyo kazi, maana nimefanya hizo vitu, ninajua mambo na kamera nini, ninajua mambo naweza kushoot whatever. Hiyo kamera ukinipatia itakaa tu mahali pamoja, itakuwa inafanya mambo mingi. Na already hata huyo mke wangu, unajua mwanamke atakutoroka kwa sababu ya umaskini. Ataona hey, wewe huwezi mnunulia sabuni, huwezi mnunulia mafuta, atakimbia. Unaona? Lakini akiona at least uko na kitu unafanya na unaweza mnunulia, itakuwa sawa. So mimi mkininunulia kamera, uninunulia hata stand, yani utakuwa umenicreate employment, na usione ni mimi unafanyia, uone ni Mungu unafanyia. Na mimi ninawaambia tu namba yangu tu ni 0791 42 85 23.
Asome namba. Rudia tena.
0791 42 85 23. Ukinitumia tu hata unilipie rent.
Jina itakuja mtu in case akutumie anything.
Ukinitumia jina itakuja Collins Omondi M-Pesa. Hiyo itakuja hivyo, maana natumia nini, ID yangu ilikuwa imenini sana, natumia nini yangu.
Naelewa.
So M-Pesa italeta Collins Omondi. Isipoleta Collins Omondi ujue hiyo haijaingia.
Imeenda wrong number.
Imeenda wrong number. So ikileta Collins Omondi, hiyo nitakuwa nimepata na nitashukuru. Maana wanasema ukibarikiwa pia uende ushukuru.
Ni kweli.
So mimi nashukuru, wewe uko hapo nje. Pia mimi nilinyang'anywa vitu za nyumba. Nalala chini. Nalala chini. Nalala chini kwa simiti. Kama unaweza ona uko na vitu, uko na kitanda tu umeweka pale, usiweke tu ikuwe doormat. Uko na mattress, uko na kiti, uko na meza, hata uko na ka TV, useme tu unaweza bariki huyu ndugu na ka TV. Mimi nitashukuru. Unibariki hata mke wangu pia, yani anataka kutamani pia kufanya hata biashara ya cosmetics, ya saloon. Pia wewe uko hapo nje, unaweza tusaidia hizo vitu za nyumba, unaweza tusaidia biashara, Mungu atakubariki. So hiyo namba tu nimeweka hapo, ukinitumia na utakuwa tu ni Mungu umefanyia na utabarikiwa.
Sawa, tumeshukuru sana guys, thank you so much for watching until hapa place tumefika hapa mwisho. Tujafika kikomo, but tutarudi na part 2 ya story yake, atuelezee kulienda aje akajipata di Illuminati. So kindly subscribe, comment, share at least, na mtu atamsupport, tutashukuru sana. We help each other, sisi kwa sisi hapa, msaidie place utaweza, hadi kama ni shilingi 10 ama hata 50, tuma yenye utatuma tu, at least msaidie, tutashukuru sana. Until next time, thank you so much.